Shetani ni mongo wakutatakela, wako nditema. Hebu tangola nangu nditema.
Kwa lina limwa Yesu.
Moho nyamani? Shetani mongo wakutatakela kwa sababu anintatakela Yesu ambaye waumwaminiti wako. Amini Yesu Kristo. Yesu anintema shetani. Lakini leka ndikufundishe angalau padikidi, shetani ni nyani? Shetani kabla akanawa kuwa shetani, lilove lya shetani, lina lya shetani ni lina lya laana. Hebu tangola laana. Lakini kala apagwite shetani. Shetani kala apagwite. Nungu baada ya kuumba dunia na mbingu na vinuti, akawaumba wanjelo. Hebu tangola wanjelo. Na vanjelo ava ve mashetani, ve vanjelo vanashe watakatifu vakwilimyanga. Vanjelo ambayo vave na uvyeo vikumene. Wa kwanza kerubi. Hebu tangola kerubi. Kerubi. Ke. Rubi. Amen. Makerubi hawa ndio malaika vave na udimapa sita kuuluka. Dimapa mbili kwinikide ing'oto mwa wakulipia pameo pake Nungu. Wanajificha uso wasimwangalie Mungu, maana Mungu ni mtakatifu. Tafsiri yake ni uchafu fulani. Makerubi pakati pa vanjelo vakwilimyanga vave na uvyeo vikumene, mmojawapo vanimupa enzi, utawala, mamlaka. Amen. Yani cheo shikumene. Na mpaka baadhi ya vanjelo uti wakankubali na wakamsujudia. Neno kusujudia linatafsiriwa kumtangamila. Sawa? Heshima ya mfalme mwenye enzi. Yaani maana kusujudia mtu aliyekuzidi, awe na uwezo na mamlaka. Kwa hiyo ukakadiana nao lazima umsujudie. Na ndio maana Yesu paubili muli kaburi akakadiana na vakoda wake. Baadhi yao wakaona shaka, lakini wengine utaona kwamba wakamsujudia. Ina maana kumheshimu. Kwa hiyo njelo aju kerubi akaheshimika na akawa na uwezo wa kwilimyanga, ave na historia ya kila aina, yaani katika hali ya uzuri, uwambone. Amen. Katika uzuri wambone wauona duniani, yeye ni baba wa uzuri. Katika mapambo wauona duniani, yeye ni baba wa mapambo. Katika ufahari wauona duniani, ndiyo kiongozi na mbunifu. Kerubi. Kwa vile malaika wandiukanaona kwamba andipewa sehemu ya utukufu, akapiga siasa ya kuwateka nyara wale malaika, akatangola kwamba tulota sasa twanjange kiti inji ya henzi, aju angupe cheo si kitu. Tuwe na uwezo wa kulota wetu kunduwata na kumfyeka. Na ndio maana Yesu anasema hivi, adui wa mtu ni wale wale wa nyumbani mwake. Kutoka kwa mbali, munu wa ku Malawi makukuloga wako, munu wa ku Tanzania makukuloga wako, munu wa ku Mocímboa makukuloga wako. Chimbuko la matatizo linatoka ndani, katika familia. Voiwona matatizo, si matatizo la wandu bake, hapana, ni ndugu. Amuru utoke kwa jina la Yesu. Nakuamuru utoke kwa jina la Yesu. Toka!
Usimwingie tena. Nitulie. Amen. Karola nijichanganya. Biblia inasema hivi, ushetani ulianzia ndani ya moyo. Awe na womboni ya dao, awe na kung'ara ya dao, awe na ushimbiri ya dao, lakini mtima wake ukanjanga ushetani. Popote ngele kwamba ngulota ni nzidi Nungu taya, kwa vile Nungu ni amumbile, akamwona, na baada ya kumwona Nungu aukile neka vile. Na ndio maana Biblia inasema kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Ufunuo 12:7. Ufunuo 12:7. 7 tutaenda mpaka 11. Nasoma katika jina la Yesu. Wakikala tunaona sasa. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, pamoja timu. Wao wana timu, alafu kuwa na kiongozi. Amen.
Wapigwe.
Nao hawakushinda. Hebu sema hawakushinda. Hawakushinda. Tunaendelea kusoma, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa. Hebu sema akatupwa. Akatupwa. Tunaendelea kusoma, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, shtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na Amen. Kuwe na ing'ondo kushanya kuwa malaika Mikaeli, na kwa lugha inji wachamanga Michael, malaika wa ing'ondo mbinguni. Na ndio maana ukaokoka unajope, Mungu anaagiza malaika wa kukulinda pa ulamu, kukulinda pa utakatifu, kukulinda pa uwena, kukulinda na coronavirus.
Nao wakamshinda.
Amen. Malaika. Ndio maana mimi huwa siogopi. Na unajopa tuwe na viumbe hatari.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ambayo itendeki mbinguni kuwa na mukerubi. Mkwigwa sana, eh? Lakini bado mpaka ambese pale sankufuatilia.
Amen.
Niko na chuo kikuu cha kibibilia cha mbinguni. Ndikalalianga shitabu shimwa Danieli ngukana kwa dadabalio. Ninauliza kwa nini ngulalianga bonye kutoka Babyloni mpaka davele kwa Kristo ndipo itende karne. Lakini Danieli ng'ondo yendioni. Na ndio maana pamusemenge pala mtumishi Nungu lyamba patangele. Papali pasemenge Ufunuo. Amen. Hapana, Danieli sura ya 10 mstari wa 13. Lakini mmoja wa hao wakuu akaja akanisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Wajemi, wakuu wa Wajemi.
Amemwacha huko.
Atangola malaika ambaye aukina muke na Danieli namupa majibu. Mwa Danieli awe na maombi ajugwila taifa la Israeli. E Nungu, taifa letu Israeli mpaka duani napata tabu. Tuleta tuje kumateka tuinjili kwetu. Tukamilike tukatawale. Mkumbuke mtumishi wako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Akaungama, akafunga na kuomba. Lakini kulindi majibu, majibu kimya. Piga makelele, akaona hapa kuna namna fulani. Akainjila anje la kumuda Nungu. Amen. Alafu Nungu ndo akatuma je malaika pawana kama ule chitade wone kutima shipali. Akamuuliza kwamba yule mfalme wa Uajemi amenipinga siku 21, lakini nimekuja.
Hivyo sasa malaika Mikaeli amekuja kunisaidia. Yaani mpaka malaika wanasaidiwa. Malaika wangwasaidiwi. Amen. Na doni nkuka. Alafu akamfunulia siri kwida kumwe Kristo, kwida kwa utawala wa Roma. Mfalme wa Uyunani atakuja, Roman, Vatican, Italia. Nikawigo kwamba ni pardi ibada fulani ya kumwabudu Malkia. Lakini ukatoa 1000 ukachanganya uji akawili ukone do Satan. Iweze kutoka do Santa, Satan, Satan, Santa, Satan. Amen. Sasa hiyo ida sana Jumatano tunaandikanga letra yake tukauli. Wanchamanga Malkia wa mbinguni. Kwa hiyo Danieli balikumwaulila mwaula. Lakini leka tuje katika somo. Tukone kwamba vita aiwe vya mwaka umo, ni miaka mivili. Kuwa na neema yake Mungu kutima. Mwaona jamani? Wako undijitenga na ulimwengu. Wako ni mwana wa Mungu. Lazima unkulukuwa na wadui. Mungu kulikuwa na neema yako mwivalele. Hawataruhusu kukuona wewe unacheka, unafurahi haraka haraka. Lazima kwamba wakupitishe kwenye mtema kuni ili ukome kwanza, wakukomeshe na wakupulule, wakutese. Mwa undikengeuka, undivunje sheria ya kuabudu masanamu. Nyama, uolewe haraka haraka, ulombe haraka haraka, ufanikiwe haraka haraka. Unditaje nyumba moto, unditaje palu moto, unditaje vinu ndiokoka ndiokoka sipalu nta moto. Mapatu tundivunja, dikinga dia ajabu ajabu tundipiga moto. Mashetani wamekasirika, yani ametuacha. Lazima kuwe na vita vya Ukristo. Lakini unatema kwa sababu Yesu mmoja nditema. Haleluya. Asante. Uwe di nuclear, uwe mapanga. Na aju Mikaeli awe na silaha sani, alibeba utukufu wa Mungu. Amen. Silaha ya kuntema shetani nyukata lishengele limanyanyi? Nungu. Beba wewe utukufu wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu, yaani mtu mwenye haki, mtakatifu, munu wepukanenge na vinu vya udago vya ulimwengu. Yaani ukiwa mtakatifu tu,
Kaloma baba, kaloma.
Mashetani wanakuona wanatetemeka. Wachawi wanatetemeka. Waganga wa kienyeji wanasema achana naye. Pililila. Wanjengi madudi. Wanjengi mashedo. Bado. Maana ndo kuinje kutokola. Wawe na miaka mingapi? Mitatu. Miaka chuo chimwokovu. Miaka 5 bado. Uhitajika ujifundishe zaidi. Yaani hapo kunkunama kwa neema yake Mungu, kwa sababu wokovu ni neema. Ni upendo wa Mungu mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Yaani hapa sharti lake wewe ni kuamini tu.
Uvelenga silaha, silaha ni Yesu we.
Amen. Na vile utije ugombea, ugombea kupona, ugombea kuwa na dimongo, ugombea matumaini, wimite situmbo, ugombea anameremeta,